Karibu, naitwa Johannes John na leo tunaenda kuzungumzia kwamba ni nini wanandoa mfanye ili mridhishane wakati wa tendo la ndoa. Kumbuka, tendo la ndoa ndo indicator pekee ya kuboresha mahusiano, ya kuboresha ndoa, ya kuboresha uhusiano baina ya mke na mume. Kwa hiyo tendo la ndoa likiwa hafifu, ni rahisi sana kwa ndoa kutokuwa na misingi na uwezekano wa kupeana taraka, kuwa na migogoro isiyoisha, au muda mwingine kusalitiana kuanze kutokea kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo kumbe kuboresha tendo la ndoa hadi kufikia kile kilele cha tendo ni kitu ambacho kinahitajika kwa kila ndoa yoyote unayoijua duniani. Kwa hiyo nini ufanye ili muweze kuridhishana wakati wa tendo la ndoa, wewe na mume wako, wewe na mke wako? Kitu cha kwanza, lazima ujue ni nini unahitaji kupata kwenye tendo la ndoa. Ili uweze kupata matokeo yoyote, lazima ujue kwamba nafanya jambo fulani kwa sababu fulani. Ili uweze kupata kile unachokihitaji kwenye mahusiano au kwenye ndoa au kwenye tendo la ndoa, lazima ujue kwamba nafanya tendo la ndoa, je, ni kwa ajili ya kujifurahisha mimi, kumfurahisha mwenzi wangu, au kupata mtoto, au kustarehe? Kwa hiyo lazima ujue unafanya tendo la ndoa kwa ajili ya kupata matokeo gani, na hapo tendo la ndoa litaweza kufanikiwa na litaweza kuleta mahusiano mazuri baina ya wenzi. Lakini jambo la pili ni lazima ujitahidi mawazo kuwepo kwenye tendo. Wanawake wengi au wanaume wengi wamejikuta wakiharibu tendo la ndoa nao hawawezi kufikia ile hatua wanayohitaji kwenye tendo, kwa sababu anafanya sex au yupo kwenye tendo la ndoa, lakini anawaza biashara, anawaza watoto, anawaza stress alizonazo, anawaza matatizo anayopitia, anawaza kila jambo linalomzunguka. Badala ya mawazo, akili na fahamu zake zote azielekeze pale, kwa sababu ndo jambo lililopo linalochukua nafasi, ndo jambo linaloendelea. Kwa hiyo kwa sababu jambo linaloendelea, basi lipe nafasi, likishaisha angalia mambo mengine. Lakini jambo la tatu ambalo yafaa ulizingatie, lazima upate muda wa kupumzika. Kumbuka, hakuna kazi yoyote isiyohitaji mapumziko, na kadri unavyozidi kupata muda wa kupumzika kabla ya tendo, utaweza kugenerate nguvu, utaweza kupata nguvu. Hata kama ukiingia kwenye tendo, utaweza kufanya kwa weledi mkubwa, kwa utundu mkubwa, kwa uwezo mkubwa, na ili matokeo ya lile tendo kweli litokane na mtu kwamba amejiandaa, alikuwa yuko fit, alikuwa comfortable na alikuwa vizuri. Lakini jambo la nne la kuzingatia kabla ya tendo la ndoa, lazima uspendi muda na mwenzi wako. Wanaume wengi au wanawake wengi, kwa sababu ya majukumu mengi, wanajikuta kwamba wao wanakuja kuvaana tu usiku au wanavaana tu muda wowote, wakijisikia kwamba tufanye tendo basi wanavaana, hawajaandaana, hawajaspendi muda, hawajatoka out kuzungumza, kutengeneza yale mazingira kwamba hata kama tunaenda kufanya tendo basi wote tuwe tumejiandaa, sote tunakuja tunafurahisha kile kitu tunachoenda kufanya. Lakini unajikuta kwa sababu tu basi imetokea inabidi tufanye na hii ni wajibu, basi unakuta mmoja anafanya anamaliza, lakini mwingine bado anakuwa na uhitaji. Kwa hiyo bado unakuta migogoro kuwepo kwenye ndoa inaongezeka, matatizo chungu nzima yanaanza kuface familia. Kwa hiyo inakuwepo na sintofahamu, kumbe ni kukosa maandalizi kabla ya tendo la ndoa. Lakini jambo la tano na la nne, lazima ufanye mazoezi kabla ya tendo la ndoa. Kumbuka, mazoezi ndo indicator pekee au ndo chachu pekee ya kukujenga kiakili, kisaikolojia na kimwili. Mazoezi ndo pekee ya kujenga upate nguvu ya kuendelea hata kama umechoka. Mazoezi ndo yatakuzidisha ule ufanisi wa jambo lolote. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ukauweka mwili wako sawa, fit, ina maana hata kabla ya tendo la ndoa na baada ya tendo la ndoa utakuwa unaendelea na utakuwa pia unahitaji kuendelea au kufanya tena siku nyingine, kwa sababu mwili wako hautochoka.
Kwa sababu unaufanyisha mazoezi. Lakini jambo la sita na la mwisho la kuzingatia ili uweze kumridhisha mwenzi wako au muweze kuridhishana wakati wa tendo la ndoa, lazima kuwepo makubaliano kabla ya tendo la ndoa. Wanawake wengi au wanaume wengi wamejikuta wakiingia kwenye migogoro au wengine wakionekana kama aidha mwenzi wao anamlazimisha kufanya tendo la ndoa kwa sababu hayakuwepo makubaliano kabla. Hata kama umemwoa, ni mke wako, ni mume wako, lazima yawepo makubaliano. Yasipokuwepo makubaliano, hata kipindi kile cha tendo tu kitaonekana kama ni mzigo mkubwa, matatizo makubwa, na itakuwa ni kama changamoto na kuwa ni kama ubakaji, kwa sababu unakuwa haujamwandaa mwenzi wako, hujamtengenezea mazingira ya kushiriki kwenye ile jambo. Kwa usije ukamlazimisha mwenzi wako kufanya tendo ingali kwamba yeye hataki kwa muda huo, hajisikii, kwa sababu kitakachotokea pale ni maumivu, kukosa hamu kabisa ya tendo, na mwishowe kunaweza kuwa ni chanzo cha migogoro. Naamini kwamba ndoa yako ndo chachu pekee na ni kitu pekee ambacho inabidi ukiboreshe, na mahusiano mazuri na tendo la ndoa zuri litafanya ndoa izidi kustawi, watoto wazidi kupata malezi bora, iwepo furaha ya kudumu ndani ya familia, na maisha yenu yatakuwa mazuri na yatabasamu siku zote, ila pale mnapozingatia kwamba tendo la ndoa liweze kuboreshwa, liwe na utundu, liwe na weledi, ili liweze kuleta matokeo mazuri, ili mahusiano yenu yazidi kuwa fit.